Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi katika siku hii ya leo, siku adhimu, siku ambayo tumeamua kwa hiari yetu kuiadhimisha Qur'ani, ndugu yetu Bwana Azan Said Salum. Waheshimiwa viongozi wa serikali, viongozi wa baraza mkoa wa Tabora kwa ujumla wenu, viongozi wa baraza toka mikoa mbalimbali, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, waumini tuliohudhuria, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kazi niliyopewa ni kumleta mgeni rasmi. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpongeza shekhe wetu Sheikh Muhammad Mbega kwa kazi na juhudi anayoifanya katika dini ya Kiislamu. Lakini naweza kusema najua naye ataridhia, yeye na pacha wake, japokuwa ni mwanafunzi wake Sheikh Ramadhani, pia shekhe wetu wa wilaya. Kwa hakika wawili hawa wamekuwa nuru, wamekuwa taa ya maendeleo katika ukanda wetu wa Magharibi na kanda ya Ziwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie watu hawa, waendelee kutushika na ikiwezekana kutuvusha katika dimbwi la matatizo tulionayo kama Waislamu. Sheikh Mbega, tunakushukuru sana na ninakuomba kwa unyenyekevu tufikishie shukurani kwa jumuiya yetu ya Istiqama. Sheikh Mbega, umekuwa kiongozi wa pekee ndani ya Istiqama, na Istiqama kwa kawaida ni taasisi ambayo iko chini ya madhhabu ya Ibadhi, lakini hawabagui madhehebu zingine, na hili ni jambo la kihistoria, ni jambo la kihistoria. Hata kwenye Kiswahili tuna mifano yetu, tunasema Mshihiri na Mmanga. Mshihiri ni Yemen, Mmanga ni Mwomani. Na kwa tarehe, kwa historia, hawa tunaoita Wamanga kwa maana Maibadhi ni watu waliokuja na dini yao, walisafiri na dini yao, na kila mahala walikwenda na dini yao. Hata hapa katikati ulipotokea wimbi kidogo la baadhi ya vijana kuonyesha Istiqama ibakie kwa Istiqama, masuni wabaki kwa masuni, nadhani miongoni mwa watu walisimama imara ni miongoni mwao ni Sheikh Mbega, kwamba hatuna haja ya kubaguana, hatuna haja ya kutengana, sisi ni wamoja. Na hiyo ndio falsafa ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa afikisheni shukrani zetu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini pili, naomba niseme hasa kuhusu mgeni wetu rasmi wa siku ya leo, Bwana Azan almaarufu Mufti. Na jina hili la Mufti, Mufti mwenyewe kaliridhia uitwe. Tulipokuwa Kahama pale tukasema Mufti, wewe Mufti wa Tanzania, au tuna Mufti wa Kahama kwa Sheikh Daudi. Sasa hapa Sheikh aitwe. Kwa hiyo ulipata ijaza, hatuna shida. Nataka niseme Mtume sallallahu alaihi wasallam wa hadithi ya Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, asema yaqulu rabbul izza, asema Bwana Mtume, man shaghalahu al-Qur'an an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdalu ma u'tiya as-sa'ilin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye itamshughulisha Qur'ani, yoyote yule ambaye Qur'ani itamshughulisha Waislamu nasemaje? Waislamu nasemaje? Tunamkabidhi Bwana Azan, tunamkabidhi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, tikisa kidogo, tikisa. Takbir, takbir, takbir! Bwana Azan, umma umekukabidhi mashindano. Tungetamani kuona mashindano haya yanafanyika viwanjani. Sheikh, mashindano haya tunaweza watu wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, au mnasemaje? Hatuwezi? Hatuwezi kujaza uwanja wa Hassan Mwinyi, hatuwezi kujaza Lake Tanganyika, hatuwezi kujaza CCM Kirumba, hatuwezi kujaza Kambarage. Bwana Azan amua yafanyike wapi? Waislamu wako tayari kujaza viwanja, na nikwambie, na mimi ningeomba yaendelee kwanza kufanyika Tabora kama itakupendeza, kwa sababu watu hawa wameanzisha kitu kizuri ambacho kilikuwa kimepotea katika jamii yetu. Hata kama miaka miwili mitatu tutakuja kutafakari kuyahamisha, lakini ni kweli kwamba tunatamani kuona mashindano haya yanakuwa makubwa na yakishika kwenye kanda ya Ziwa. Alafu na Shemega mjanja, yeye hakutoka na taratibu, kaamua atoke na tajwidi, na hakuna raha kama tajwidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zayinu al-Qur'an bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Kwa hiyo nikuombe sana mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu akubarikie na utukubalie jambo hili. Mwisho, kabla sijakunyanyua, naomba niwaambie neno moja, na huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nyote mnafahamu sasa hivi tuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili, hali yetu sio nzuri, na nitumie jukwaa hili kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Nyote mmesikia tena, Tabora ni mkoa unaotajwa kwamba ndani yake kuna mashoga zaidi ya 1500. Inna lillahi. Tabora mkoa wa Kiislamu, baladul Islam, mkoa wa Tabora. Tumemsikia waziri mstaafu, wala sio siri, mambo kwenye mitandao, Mwakyembe akieleza mambo yaliyoko Tabora, Kilimanjaro, Mwanza, Shinyanga na maeneo mengine. Tusikubali mambo haya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man amila amalu qaum Lut, Mungu amlaani yoyote mwenye kutenda matendo ya kaumu Lut. Kazi anaifanya Azan leo ya kufundisha kwenye Qur'ani, maana yake anataka maadili yaimarike. Turudi kwenye maadili kama Watanzania, turudi kwenye maadili kama Waislamu. Juzi tumeona Kigoma shule nzima, mkuu wa wilaya akaenda kukamata shule ambayo ndani yake watoto wanafundishwa mambo ya ulawiti, mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Nimesikia mkuu wa wilaya tena, kuna mkuu wa wilaya yuko hapa. Wana kazi kubwa, tuwaombee dua hawa. Na serikali ya Mama Samia tuiombee dua. Tumemwona Waziri Mkenda, waziri wa elimu, akifuta baadhi ya vitabu. Tumemwona waziri mkuu anazungumza kwa hisia. Tumemwona makamu wa rais, tumemwona Mama Samia mwenyewe anazungumza na kulikataa jambo hili. Tumeliona bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naambiwa jambo hili lina sheria Tanzania toka 65. Tuendelee kulikataa kwenye misikiti, tuendelee kulikataa kwenye maeneo yetu, na tuendelee kurudi kulea watoto wetu katika maadili mema yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Hakuna haki za binadamu kwenye kulawitiana. Hakuna haki za binadamu mwanaume au mwanaume au mwanamke. Yaani mwanaume amuoe mwanamume mwenzie au mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Hakuna haki ya binadamu ya namna hiyo. Tuseme wote tumekataa.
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 Inua mkono wako juu, inua mkono juu, sema tumekataa.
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 Sema hatutaki ushoga.
Hatutaki ushoga.
Mwenyezi Mungu tuondolee ushoga. Wanaoleta tunawalaani. Takbir! Takbir! Ndugu zangu, baada ya kusema haya kwa unyenyekevu mkubwa, nisimalize hotuba ya mgeni wetu rasmi.
Kwetu tumuombee, kwa maana ya kuiombea serikali, tumuombee Mama Samia juu, makamu wa rais Mzee Mpango, tumuombee Majaliwa, tuwaombee wakuu wa mikoa akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Tabora mama yetu Dr. Batilda Burian. Tumuombee dua. Na nimuombe Sheikh Mbeja, kabla ya swala mgeni rasmi akishasema na zawadi zimetolewa, tufanye dua maalum, tuwaombee viongozi wetu na tuiombee nchi yetu. Katika mkusanyiko huo watu wamefunga ili Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi wetu. Baada ya kusema haya kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, nikuombe sasa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu, kipenzi chetu, kipenzi cha watu, mtu ambaye unajitoa na kujitolea kwenye mambo mengi ya dini, sio Kahama tu peke yake, unajitoa Kahama, unajitoa Tabora, unajitoa Mwanza, unajitoa Shinyanga, na haujali, haubagui. Wewe hautazami nani umsaidie kama inahitajika kusaidiwa. Nikuombe kwa unyenyekevu, simama taratibu ili uweze kuongea na hadhira hii kama mgeni wetu rasmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تب علينا، تب علينا يا رب، تب علينا، تب علينا وارحمنا.